Yes, huku hakuna vigezo vyovyote, utaupload video utalipwa. Pengine unaweza ukawa unajiuliza kwamba hizo video utazipata wapi? Usihofu, nitakuonyesha sehemu ambapo utaenda kudownload video na then utakuja utaposti huku na utaweza kujitengenezea kipato. So make sure unaangalia hii video mwanzo mpaka mwisho. Utaingia katika browser yako na utasearch website ambayo inaitwa rumble.com, then utaletwa katika ukurasa kama huu. Kuna aina tatu ya akaunti: free account, kuna publisher, kuna business. So tutaenda na hii hapa ambayo ni free. So hapa uta upload video then unalipwa. Huku hamna vigezo labda ufikishe subscribers 1000 masaa 4000, hapana. Huku ukiupload video direct unaanza kulipwa. Kwa hiyo kufungua account ni kwamba utabidi ujaze jina lako ambalo utakuwa unalitumia kwenye platform. Let's say mimi naweza nikajaza John hapa, username ya utajaza jina ambalo liko unique kidogo kama labda Limlimteche. So uta design jina lako. Password utaandika password ambayo itakuwa rahisi kwako wewe kuikumbuka. Let's say mimi naweza nikaandika password hii hapa, na hapa chini utabidi uretype, utarudia kuandika password. Yes. Na hapa chini utaandika email ambayo inapatikana kwenye simu yako kwa muda huo. So make sure unaandika email ambayo inapatikana kwenye simu yako kwa muda huo. Yeah, hapa chini tena utalitype, utarudia tena kuandika email. Yes, so make sure unaandika email ambayo inapatikana kwenye simu yako kwa muda huo, yani unayo kwenye simu yako. Yeah, na hapa utachagua country, nchi ambayo upo. Kwa mimi hapa sasa hivi nipo Tanzania, so nitatafuta Tanzania ili niweze kuiseti hapa. Yes, Tanzania hii hapa. Hapa chini kwenye refer unaweza ukaachana na hapo. Hapo kwenye address unaweza ukajaza sehemu ambapo upo, mji unaweza ukajaza city ya. So unaweza ukajaza Dar es Salaam. Yeah, na hapa kwenye postal code unaweza ukagoogle ukajua postal code za sehemu ambayo wewe upo, lakini pia unaweza ukajaza labda 005, na hapa chini unaweza ukaweka namba yako. Namba yangu hii hapa, na pia unaweza ukaweka kwako. Hapo utachagua siku ambayo umezaliwa, hapa utachagua mwezi na hapa utachagua mwaka. Yeah. So hapo utaweka mwaka wowote, na hapa uta agree with the terms and the conditions, then utabonyeza kwenye register na direct utatumiwa email katika Gmail application yako. Gmail application ni application ambayo huwa inatumia kupokea SMS ambazo unatumiwa kwa njia ya email. Sasa labda umempa email rafiki yako amekutumia SMS, sasa utaikuta kwenye Gmail. Unaweza ukaona kwamba Rumble amenitumia SMS ambapo inabidi ni activate account yangu, so nita click here to activate account yangu. Ya, na direct nitakuwa nimerudishwa hapa ambapo itabidi nijaze email pamoja na password. So nitajaza email, let's go. Yeah. Email ni hapa. So make sure unajaza email sahihi ambayo umejiunga nayo. Yeah. Na hapa chini itabidi niandike password. So unakumbuka nilikwambia kabisa kwamba at least utengeneze password ambayo ni rahisi kuikumbuka. Then utabonyeza kwenye kitufe kilichoandikwa sign up ili uweze kulogin katika account yako ya rumble.com. Your email let's go Jones has been already verified. So email yangu iko verified. Hapa tayari nina account ya rumble.com. Nini ambacho inabidi nifanye kwenye hii website ili niweze kutengeneza pesa ni kwamba kuupload au kupost video ili nipate pesa. Video hizo nina uwezekano upi wa kuzipata? Kwa sababu sio kila mtu ni content creator, wengine wanakuwa hawapati muda. Kwa cha kufanya usihofu, nitakuonyesha sehemu ambapo utaenda utapata video. Utatoka katika hii application, utarudi katika application yako ya YouTube ambayo umeitumia kwenye simu kila siku. Utaingia katika application yako ya YouTube and then utaingia katika search bar hapa, unaweza ukasearch neno kama NFT. Ya, zitakuja video nyingi za kuhusu NFT. Sasa kupata video ambayo haina copyright, utabonyeza katika vidoti vitatu upande wako wa kulia juu, then utabonyeza kwenye search filter, uta scroll down mpaka kwenye Creative Commons na then utarudi katika results za video.
Itajirefresh. So hizi video ambazo unaziona zote zimekuja hapa sasa hivi ni reused, kwa ina uwezekano wa kurudia kuzitumia hizi video. So utakopi linki ya video mojawapo, then utarudi katika browser yako ambayo unaitumia ili uweze kudownload hiyo video ambayo umeikopi. Kama nilivyokuambia, it is very easy. Kwa hiyo utarudi katika browser yako ili uweze kudownload hiyo video. So utaingia katika search bar, utaandika sorry, YouTube ya YouTube video downloader, YouTube video download site, then utabonyeza katika hii website ya pili hapa, save from ya net hiyo. So ukiklik hapo direct utapewa katika ukurasa mwingine, na hapa cha kufanya ni kwamba itabidi upaste link ambayo umeikopi YouTube ya video, na automatically baada ya kukopi hiyo linki basi video itaanza kujidownload, na then ikikamilika utaikuta hiyo video katika sehemu ambapo umekuwa ukihifadhia video zako. Utarudi katika application yako ya rumble.com, na baada ya kurudi katika Rumble, cha kufanya ni kwamba utabonyeza katika hiki kitufe kilichokaa na alama ya jumlisha hapo, then utaletewa option mbili ambazo upload video and go live. So tutachagua upload video kwa sababu tunataka tu post video. Yeah, kupost video huwa kuna step kadhaa ambazo inabidi uzipitie ili video iweze kuiposti. Cha kwanza ni kuweka video yenyewe, video title. Video title hii ni title ya video, naweza nikasema hivyo, title ya video. Kwa mfano kama hii video hapo unaweza kukuta labda tengeneza pesa $50 kwa kudownload application hiyo. Sasa hiyo ndio title ya video. Video description unaandika maelezo mafupi, kiufupi kwamba video yako inahusu nini. Na then hapa video thumbnail ni kwamba ni picha ambayo huwa inakaa juu ya video. Tuseme kama hii video kabla hujaifungua kuna picha ambayo umeiona ambayo pengine imekuvutia ikakufanya ufungue hii video. So hiyo ndo thumbnail. Na hapa tag tutaweka tag. Sasa turudi katika option ya kwanza ya video, utabonyeza hapa ili uweze kupost video ambayo umedownload kutoka YouTube. Then utabonyeza kwenye option hapo, then utaletewa video zako ambazo wewe unazo. Yes, unaweza kuona video hizi hapa. So utakliki video moja hapo. Baada ya kukliki hiyo video direct itaanza kuji upload katika hii website. Yes, na cha kufanya ni kwamba utaandika title. Let's say what is NFT, na kushauri kabisa kwamba uandike kwa lugha ya Kiingereza, alafu then utaandika well explained. Yeah, unaweza ukaandika hivyo, then ukaandika video ya description. Video ya description ni maelezo mafupi ambayo yanaelezea video yako. So unaweza sema in this video I have explained NFT ni nini na nini. Yes, usipoteze time. Na hapa kwenye video thumbnail utachagua picha, pengine unaweza ukatengeneza au unaweza ukatumia picha ambazo ziko YouTube ukapakia mojawapo. Then kwenye tags utaandika tags ambazo zinahusiana na video. Let's say utaandika NFT, then utarudi tena utaandika how to make money online. Yes, hivi how to make money online. So pengine mtu anatafuta jinsi ya kumake money online, basi itakuwa nasaidia video yako pia kupandishwa. Public, unlisted, private. So utachagua kwenye public ili video yako iwe public, na mwishoni utabonyeza kwenye kitufe kilichoandikwa upload na utaruhusu video yako kuweza kuwa upload. Sasa baada ya video kuwa uploaded, kuna kiasi cha pesa ambacho utakuwa unapokea kutoka katika hii website kwa watu kuangalia video yako. Swali linaweza likaja jinsi ya kutoa hiyo pesa. So utakuja kwenye account option hapa, na baada ya kubonyeza kwenye account option, basi kuna njia za malipo ambapo ni PayPal na check. So utachagua PayPal, then utaweka email yako ya PayPal ambayo unaitumia hapa. Yeah. Sasa ikitokea pengine umefikisha dola kadhaa na unataka kuzitoa ambazo zitakuwa zinasoma hapa juu, utabonyeza kwenye kitufe ambacho kimeandikwa cash out.
Sasa ukibonyeza hapo kwenye cash out, basi kama utakuwa umesave hiyo PayPal njia ya kutoa direct, utakuwa na uwezo wa kutoa pesa ambazo umezipata kutoka katika website ya Rumble kuingia katika PayPal application yako, then utazi withdraw kwenye benki na sehemu nyingine ya. Na hii ndio jinsi ambavyo utatumia video ambazo zinapatikana YouTube ambazo zimetengenezwa na watu wengine, na wewe uta reupload kwenye Rumble na utapata kipato kupitia video ambazo zimetengenezwa na watu wengine. So kama kuna sehemu yoyote ambayo itakuwa hujaielewa kuhusu Rumble, basi usisite kudondosha komenti yako kwenye comment box, mimi nitakuelekeza kila kitu, na niko hapa kwa kuonesha njia tofauti tofauti ambazo naamini mojawapo inaweza ikakusaidia na ukaitumia vyema kama safari yako ya kuanza kutengeneza pesa mtandaoni kupitia smartphone yako. Kwa cha kufanya ni kwamba make sure umesha subscribe kwenye channel yako ya Limulimu Tech ili uwe mtu wa kwanza kupokea notifications za video zetu kila siku tutakapokuwa tumeupload video mpya katika chaneli hii pendwa ya Limulimu Tech. So till next time, bye bye.